Katika kujenga kampuni inayodumu kwa muda mrefu, ni muhimu kuelewa sio tu jukumu muhimu ambalo uongozi unafanya katika kuathiri ubunifu wa shirika, bali pia athari ya jinsia katika ubunifu huu. Kwa hiyo utafiti huu umeonyesha wazi kwamba jinsia ina jukumu kubwa katika kuelezea ubunifu wa hatua kwa hatua, ambao ni mojawapo tu ya vipimo vitatu vya ubunifu. Haya ni maelezo ya hitimisho ya nakala ya utafiti ya kuhitimu shahada ya udhamili ya uongozi wa biashara Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa, kipengele cha 62 ukurasa wa 98 mwaka 2009, uliopewa jina Uongozi wa Mabadiliko na Ubunifu, Umuhimu Husika wa Jinsia, uliofanywa na Sega Igenge ambaye Mwanakwetu alikuwa anamfahamu.
Sitting by the door one morning, looking at the children going to school, man. Then I thought about the ones in the street, moving up and down, nowhere to go, no education, no future. Then I thought about the parents, man. Why do they suffer so much? If they have parents, why? If you really don't want no children, why you have them? If you really don't want no children, man, why?
Utafiti huu unaeleza kuwa ulisimamiwa na Bi Keti Chipeta ambaye alikuwa mhadhiri wa chuo hiki wakati huo. Katika utafiti huu Sega Igenge anayetaja majina yake mawili ambapo ni tofauti na wasomi wengi ambao mara nyingi huyataja majina matatu. Isitoshe, ukurasa wake wa shukrani, Bi Sega Igenge ametoa shukrani kwa watu kadhaa akiwemo mama yake mzazi Martha Peter Igenge na kaka zake ambao ni Deogratias, Raymond, Peter, na akaenda mbali kwa kuwataja dada zake ambao ni Maria, Salome na Rea kwa kumtia moyo wakati anasoma kuelekea kuhitimu masomo yake haya ya mwaka 2009. Msikilizaji wangu, na kuomba utambue kuwa kipindi hiki wakati Sega Igenge anasoma chuo hiki na yeye Mwanakwetu alikuwa anasoma na kwanza shahada ya sanaa ya habari na baadaye shahada ya uzamili ya uongozi wa biashara, hiyo hiyo aliyosoma Bi Sega Igenge. Msikilizaji wangu, naomba kwenda mbali zaidi. Mwanakwetu alikuwa mjumbe wa kamati ile ya taaluma ya chuo hiki na akitokea serikali ya wanachuo, ambapo Mwanakwetu alikuwa makamu wa rais wa serikali hii ya wanachuo mwaka 2007 hadi 2008 mwanzoni. Hapa nakumbuka hata huyu KTL Chipeta ambaye mara nyingi alikuwa anakaimu mkuu wa kitivo hicho alikuwa akiingia katika vikao hivyo, ambapo makamu mkuu wa chuo alikuwa ni Profesa Nicholas Bangu, makamu mkuu wa chuo msaidizi taaluma alikuwa ni Profesa Andolugwise Katule. Hawa maprofesa wote walikuwa ni mabobezi wa masuala ya sayansi. Msikilizaji wangu, unaweza kujiuliza huyu Mwanakwetu leo ana nini? Hivi karibuni mitandao ya kijamii imesambaa taarifa kuwa kaka wa Humphrey Polepole, Deogratias Kutekwa huko Sweden na kundi la watu 15, huku ikidaiwa kundi hilo linaongozwa na mwanamke mmoja aliyetambuliwa kwa majina mawili ambayo ni Sega Igenge. Maelezo haya yametolewa na Bi Rachel Dangwa, huku akisema kuwa hawa jamaa walikutana na Deogratias Polepole mara mbili kisha kukimbia. Tangu ilipotokea taarifa hii kumekuwa kimya. Mwanakwetu hajasikia Sega Igenge mwenyewe kusema lolote na hata kukukanusha kuwa yeye hahusiki katika mambo haya. Mwanakwetu anamkumbuka Sega Igenge wakati anasoma pale Tumaini Iringa, ambaye alikuwa akisalimiana naye kipindi hiki. Mwanakwetu alikuwa kijana. Sega Igenge alikuwa jirani mno na mama mmoja, mke wa mhadhiri wa kozi ya habari, ambapo mara zote Sega Igenge na huyu mama walikuwa mithili ya mapacha, huku Mwanakwetu akiwatania na waona mapacha wawili. Mwanakwetu anakumbuka haya. Sega Igenge alikuwa dada mmoja mrefu, mwili uliojengeka, mweusi, anayejiamini, mrembo, ambapo Mwanakwetu anaungama wazi kuwa niliwahi kumchokoza dada huyu na alikuwa mkali mno. Na baadaye akisema kuwa Makwega, sasa umefunga ndoa, acha vurugu, ukiendelea na vurugu kwangu sitoona gharama kupanda basi hadi kumfuata mkeo Tanga kumweleza vituko vyako. Hii ilikuwa bakora kali kwa Mwanakwetu. Tangu hapo Sega Igenge hakusumbuliwa tena na Mwanakwetu.
Liberian girl, you came and you changed my world. A love so brand new. Liberian girl, you came and you changed me, girl. A feeling so true. Liberian girl, you know that you came and you changed my world. Just like in the movies. Two lovers in a scene. Then she says, do you love me? And he says so honestly, I love you, Liberian girl.
Nakupenda pia, nakutaka pia.
Ooh, baby. Ooh, baby. All right. Liberian girl.
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Sega Igenge, na kuomba popote ulipo, tafadhali ueleze ukweli wa haya yote yanayosambaa, au yupo Sega Igenge mwingine? Kwa hakika Sega Igenge, kama nilivyosema, una ndugu zako, una rafiki zako, lakini tupo akina Mwanakwetu ambao tunakupenda tangu siku nyingi. Hizi tuhuma za watu kutaka kuteka mtu mmoja kutajwa ni mbaya. Tambua kuwa zinaweza kuleta balaa kwa watu wengine. Ni vizuri kujibu hoja. Kwa hakika Sega Igenge, popote ulipo, na kuomba kipenzi, jibu hii hoja ili nafsi yangu ipone. Baada ya kutoka taarifa hii ya Rachel Dangwa, nilikumbuka maneno yako ambapo siku ya kwanza kukuona pale chuoni nilikusalimu na nilikuomba namba yako ya simu ukanipa, na nilipokuuliza unafanya kazi wapi, ulinijibu kuwa unafanya kazi hoteli ya kitalii huko Zanzibar, au kule Zanzibar hotelini uliama. Hapa nakumbuka maneno yako ya hitimisho katika utafiti wako. Ni muhimu kuelewa sio tu jukumu muhimu ambalo uongozi unafanya katika kuathiri ubunifu wa shirika, bali pia athari ya jinsia katika ubunifu. Hapa Sega Igenge, kama kweli hata wanawake wanashiriki katika mambo haya ya kuteka, hili linanipa athari kwa jinsia ya kiume. Hili linafanya akina Mwanakwetu waogope hata kuwasalimu akina mama. Mwanakwetu upo? Kumbuka. Je, ni Sega Igenge yule ninayemjua? Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.